Al-Imam Ahmad rahimahullah ana maneno yake kubainisha umuhimu wa ilmu ya sharia akisema, la shay'a aghla min al-ilmi liman sahhat niyyatuhu, hakuna kitu chenye thamani, kitu ambacho ni ghali kuliko elimu, ikiwa yule aliyesoma elimu alikuwa na nia njema, amesoma ilmu kwa nia njema ya ikhlas. Akaulizwa vipi nia ya mtu kutafuta ilmu inakuwa nia mzuri? Akasema an yanwi rafa aljahli an nafsihi wa an ghairihi, ni kuwa pale anapokwenda kutafuta elimu awe na nia na malengo mawili. Kwanza atie nia ile elimu yake kujiondoshea sifa ya ujinga katika nafsi yake, kisha vile vile awaondoshee ujinga wengineo. Isiwe ni ilmu imeufaidisha wewe peke yako, bali iwe ni ilmu ambayo kwamba unaieneza kwa wengineo. Na vile vile anasema annasu ahwaju ila alilmi minhu ila at'am, watu wana haja zaidi ya elimu kuliko hata chakula. Lianna at'ama yuhtaju fi al-yawmi marratan au marratayn, watu wanahitaji chakula kwa siku mara moja au mara mbili au kizidi mara tatu. Lakinnahum yahtajuna ila alilmi fi kulli waqt, twahitaji elimu wakati wowote kama pumzi zetu. Hata huko kula kwenyewe twahitaji elimu. Kwa hivyo nahnu biamasi alhaja ila alilmi minhu ila at'am, lakin qalla man yafham hadha, ni wachache wanalolifahamu hili ndugu zangu katika iman. Jambo la kusikitisha, jambo la kushangaza ambalo limewafikia Waislamu katika zama zetu. Hakuna kitu wanachochukia kama kusoma ilmu ya dini, kitu ambacho kwamba ni kizito sana, hawawezi kabisa kusubiri katika ilmu. Na sijui kwa sababu gani watu hawataki kutafuta elimu. La yuriduna an yatlubu al-ilma ash-shar'i. Katika ilmu nyingine utawaona wako na nashat, changamfu sana. Mzazi ana bidii mtoto wake afaulu upande wa ilmu nyingine, mchana siku anaamshwa usiku, pengine hata saa za kuamka bado. Mzazi ana hamu, hapati usingizi mtoto wake asije akafeli. Lakini undhur, msiba mkubwa uliowakumba Waislamu, ilmu ambayo kwamba ni wajib, wallahi watu wameidharau kabisa. Kisha jambo lingine la kushangaza zaidi ni kwamba watu hawataki kusoma, na ikifika katika majali ya masail ilmia utawakuta ni wengi ambao kwamba wanajadili masaili ya kielimu. Hakusoma yeye, lakini ni mufti mkubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As al-muttafaq alayhi, inna Allah la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Tunaona vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowachukua wanavyoni, vile anavyoichukua ilmu. Mwaka huu tu peke yake tumeona wanavyoni wangapi wamekufa. Wahakadha, kila tukienda mbele watu wanakufa, ulama wanakwenda, na wale majahil hawataki kusoma. Lidhalika yaqulu Abu Darda, ma li ara ulamaakum yamutuna wa juhalakum la yataallamun, kwa nini mimi nawaona wanavyoni wenu wanakufa na wale majahil hawataki kusoma? Kwa nini? Hili suala tutataka tujiulize ndugu zangu katika imani. Musiba mkubwa sana kwamba hatutaki kusoma ilmu ya sheria ambayo ni ilmu wajib, talabul ilmi faridha ala kulli muslim. Tuangalie tu hapa msikitini tumeswali watu wangapi? Msikiti ulikuwa umejaa, lakini aina hum al'an, wako wapi? Imma atakwenda kuangalia habari, au atakaa kwenye barza, au atakwenda kuangalia TV, au ameshika simu ana chat, wama ila dhalik. Ndugu zangu katika iman, ni lazima Tuamkeni, umri unakwenda. Tusione tumeumbwa sisi ulimwenguni kuishi hakadha abathan, kukaa tu namna hii. La, Mwenyezi Mungu ametuumba kwa malengo, na itafika time maisha yatamalizika, tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujutie yale ambayo kwamba tulikuwa tumeyafanya hapa. Kwa hivyo alilmu shar'i ni ilmu ya wajibi watu kusomesha, kujisomesha na kusomeshana, si jambo la khiari. Ndugu yangu katika imani ambayo umehudhuria hapa, liwe lengo la kuhudhuria katika hii majlis huwa alistizadatu min alilm, ni kuzidisha ilmu yako, ili ukiondoka hapa umepata faida ya kikao hiki. Sahih nia, sahihisha nia yako, ili ukiondoka umepata ujra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala isiwe malengo yako kukaa hapa ni qatlul waqt kama yaqulun, waste time, sina la kufanya, afadhali nikae hapa tu. La, hivi ni vikao vya khairi. Anta fi ibada al'an, wewe uko katika ibada, na ibada tushtaratu laha ma tushtarat, kuna sharti za kukubaliwa ibada. Kwa hivyo ukikaa hapa tia nia, ya Rabbi, mimi hiki kikao nimekikusudia kwa ajili yako na mimi nipate kusoma dini yako. Falaka al-ajru fi dhalik, utapata ujra mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema al-Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, idha hadarta majlisa ilmin fala yakun hudhuruka hudhura mustaghnin an dhalik. Unapohudhuria katika vikao vya elimu usikae kwamba mimi atanambia nini yule, mimi hapa nishajitosheleza. La, unapohudhuria katika majlis ya ilmu usihudhurie kama kwamba wewe umejitosheleza, mimi bwana niko tu hapa, lakini yule atanambia mimi yote nayajua yale. La, ba'ithan li'athratin tanshuruha, usiwe ni mwenye kutafuta teleza tu kidogo na msubiri akosee mahali pengine katika qawaid nahwiya, akitoka mimi niko naye nje. Fa inna haulai, hakika watu sampuli namna hii, la yuwaffaquna fil ilmi abadan, hawa hawafikiwi na ilmu. Kiwa mtu ana malengo ya kutaka kutafuta ile aibu ya yule anayezungumza, hawafikiwi katika ilmu. Kwa hivyo uwe na nia ya kuwa wewe nataka kupata ziada ya ilmu. Na ndugu yangu katika imani, wallahi thumma billah, wale wote waliotoka katika msikiti, wala hatusemi kwamba tunataka idadi sisi, la, wallahi ni makosa dai kusomesha watu kuangalia majority. Hadha dai fashil, huyo amefeli kabisa. Lakini tu nataka kutanabahisha jambo, pengine wale wanaotoka hawafahamu na wale wanaokaa vile vile hawafahamu, pengine baadhi yao. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Miftahu Dari Saada, asema lao kama wangalikuwa wanajua watu ile ladha na halawa na utamu wa ilmu, lajaladuhu alayhi bisuyuf, wangelikuwa wako tayari kupigana kwa panga ili waipate elimu. Lau kama watu wangalikuwa wanaijua ladha na utamu ya ilmu na wakawa hawawezi kuifikia mpaka wamwage damu zao, basi wangalifanya hivyo ili waipate utamu wa ilmu. Lakinnahum hujibu, lakini wao wamewekewa pazia. Pazia gani? Pazia ya jahl, pazia ya ujinga. Liyakhtassa Allahu min ibadihi ma yasha, man yasha, ili apate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie hii zawadi ya ilmu na utamu wa ilmu wale wachache ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua. Lidhalik, ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ilmu na una raghba ya kutafuta ilmu, ihmadillah azza wa jalla ala hadha, shukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale ambao kwamba hawana raghba na ilmu Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajabahum bihijabil jahl, Mwenyezi Mungu amewafunika na hijabul jahl, ma ya'rifun walau kanu ya'rifuna dhalik lajaladuhu alayhi bisuyuf, wangalikuwa wako tayari kupoteza damu zao ili wapate ile ilmu. Suila al-Imam Malik rahimahullah, al-Imam Malik anaulizwa ma afdalu ma yasna'uhu al-'abd, ni kitu gani ambacho kwamba ni bora atakiwa mja akifanye? Anasema Imam Malik, talabul ilm, kutafuta elimu. Hadha afdal ma yasna'uhu al-'abd, jambo bora ambalo mja anatakiwa alifanye. Talabul ilm wal muradu bihi al-ilmu ash-shar'i. Haya maneno ameyataja al-Imam Qadhi Iyad al-Yahsubi fi kitabihi Tartibul Madarik.